Zakaria alikuwa amekabidhiwa yeye jukumu la kumlea Maryam, mama wa Isa bin Maryam. Yeye Zakaria alikuwa kila akiingia chumbani kwa Maryam anakuta kuna chakula kipo. Maryam anakula chakula, kila aina chakula, matunda, vyakula vya aina tofauti tofauti anavikuta. Zakaria akawa anashangaa, anamuuliza Maryam, ya Maryam, anna laki hadha? E Maryam, yatoka wapi vyakula hivi? Mbona kila siku unakuta chakula kinapatikana kutoka wapi? Qalat huwa min indillahi. Maryam anamwambia Zakaria, hii chakula kutoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Mwenyezi Mungu anamruzuku ampendaye bila ya kudhania, bila ya kuwazawaza, anapata chakula. Zakaria akapendezewa na mtoto mwema kama huyo, anapaka anayetoa chakula na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaomba naye dua Zakaria, naye apate mtoto mwema. Na dua hii na sisi tuombe vile tupate watoto wema, watoto wa kheri. Imesajiliwa dua la Zakaria katika Surat Al-Imran aya ya 38. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hunalika daa Zakaria rabbahu. Pale pale kuambia kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu chakula hichi, na Mwenyezi Mungu anamruzuku ampendaye bila ya kufikiria, bila kuwazawaza. Pale pale Zakaria naye akamuomba Mola wake. Daa Zakaria rabbahu, alimuomba Zakaria Mola wake, akasema qala rabbi, Zakaria akasema e Mola wangu mlezi, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, nipe na mimi kutoka kwako wewe kizazi chema. Innaka anta samiu dua, hakika wewe ni msikivu wa dua la mwenye kuomba, na mimi nipe kizazi chema. Kwa hiyo si tuombe mara kwa mara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kizazi chema, kizazi cha kheri, ili tufaidike. Watoto watafaidika, sisi wenyewe tutafaidika, na jamii yetu vile vile itafaidika vile vile. Hata serikali yetu itatulia, itakuwa isumbuki sumbuki. Lakini kizazi kibaya kinasumbua jamii yote, itakusumbua wewe na yeye mwenyewe itamsumbua, na serikali itawasumbua vile vile. Atakuwa usumbufu kila siku, anakamata, anapelekwa, askari anachukua, anapeleka, matatizo moja kwa moja, na jamii inakuwa haitulii.